Karibuni Ganaz XG. Kama mlivyoona kuna mabadiliko katika channel yetu. Kwa hiyo siku ya leo tutazungumzia mambo matatu. La kwanza ni mabadiliko katika channel, ya pili ukimya wa muda mrefu, na la tatu ni linahusiana na uamuzi uliofanyika leo kwenye mchezo. Hatutachambua mchezo katika siku ya leo, bali tutazungumzia suala zima la PGMOL, shirika la marefari kwenye ligi kuu ya England, walivyoweza kumaliza msimu wa Arsenal kwenye ligi. Kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho. Jina langu ni Mani Mohamed. Moja kwa moja tuanze na ukimya wa muda. Kama mnavyotambua, sio kawaida yetu kukaa kimya kwa muda ambao tumekaa kiasi cha wiki mbili tatu hivi. Hili lilitokana na msiba wa kifamilia ambapo mtu wa karibu yangu sana amefariki. Kwa hiyo mara kadhaa nimejaribu kukaa kwenye meza hii baada ya msiba ule kupita siku kadhaa, lakini nimeshindwa kufanya video. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya msingi kwamba muda mrefu tumekuwa kimya. Lakini msiba ni sehemu ya maisha, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maisha yanaendelea, na leo tumerudi ulingoni kuizungumzia soka na timu ya Arsenal. Kwa hiyo natumai kuanzia sasa hivi, Mungu akipenda, tutakuwa regular kama kawaida yetu. Kwa hiyo hilo nadhani tumeshaliweka wazi. Lakini la pili nililotaka kulizungumzia leo ni suala zima la mabadiliko katika channel. Kama mlivyoona, jina limebadilika, intro imebadilika. Kwa kifupi tunafanya mabadiliko. Leo nitazungumza kwa kifupi sana. Kuna video inakuja kamili ambayo itazungumzia mabadiliko tu ya channel yetu, lakini kwa kifupi tunafanya rebranding na hata vipindi vitabadilika, mbali ya kubadilika kwa jina, intro na vitu kama hivyo, lakini hata vipindi vitabadilika. Na hili ni katika juhudi za kujitafuta, kuiweka channel mahala ambapo itakuwa imesimama sawa sawa. Kama tunavyojua channel yetu bado ni changa, haijatimiza hata mwaka tangu tuanze kuzungumzia masuala ya soka. Kwa hiyo itakuwa inapitia mabadiliko mengi mpaka itakapokuwa imesimama sawa sawa. Kwa hiyo hili ni moja kati ya mabadiliko hayo ambayo tumelifanya kwa lengo la kuimarisha na kuhakikisha kwamba inafikia malengo yake. Kwa hiyo hayo ndio mawili ambayo ningependa kuyatanguliza, lakini kubwa zaidi leo ni kile ambacho nimeshaki introduce kwamba PGMOL, shirika la marefari la Uingereza, la ligi kuu ya Uingereza, ya England, limeumaliza msimu wa Arsenal. Nitaeleza kwa nini nazungumza hivyo, lakini kwanza tuanze na tukio la leo. Leo Arsenal ilikuwa inaongoza 1-0. Mechi ilikuwa inaonekana iko safe sana. Brighton hawakuwa wana threat hata kidogo. Yaani Arsenal ingeweza kucheza hata dakika 120 bila penalty ile, bila ya kuconcede goal. Hiyo ndio imani yangu inavyonipa kwa namna mchezo ulivyokuwa unakwenda kabla ya penalty ile. Lakini ghafla referee akaamua kutoa penalty. Kwanza, kama unadhani kwamba haya ni maoni yangu binafsi, nimeangalia leo Match of the Day Uingereza hapa England, ambapo katika kipindi kile leo walikuwepo Gary Lineker, Micah Richards na midfield wa zamani wa Liverpool ambaye ni Danny Murphy. Kwa hiyo Micah Richards, Danny Murphy na Gary Lineker ndio walikuwa kwenye Match of the Day 1 siku ya leo. Wote watatu wamekubaliana kwamba ile haikuwa penalty. Kwanza nitangulize kusema kwamba mimi, na nilishasema kabla ya leo, siamini kwamba marefari wanakosea. Kabla ya kuja kwa VAR ilikuwa inawezekana sana refari kukosea kwa sababu ana nafasi ya kuliona tukio mara moja tu. Kwa hiyo akikaa kwenye engo mbaya, akiwa ameangalia direction sio sahihi, tukio linatokea haraka sana, kuna uwezekano kuna mambo atayakosa katika kuliangalia leo lile. Lakini ndani ya chumba cha VAR wanakaa watu wawili minimum, wawili wanaweza kuliangalia tukio tena na tena na tena kwa muda wa mpaka dakika 2 au hata zaidi ya hapo. Wamepewa uhuru wa kuliangalia tukio kwa makini, na iwapo hawajaridhika wana haki ya kumuita referee aliangalie tena na atoe uamuzi. Penalty ile imekuwa brushed off haraka sana na uamuzi ukatolewa kwamba ni penalty sahihi. Lakini ukiangalia kilichotokea ni hichi. Mpira ulipokuwa unakuja ulikuwa ni mpira ambao ni 50-50. Joao Pedro na Saliba Wote wawili waliruka kwa lengo la kuupiga kichwa mpira ule. Joao Pedro akaupiga mpira mwanzo, kwa brush off mwanzo, na akaendelea kumove. Wakati yeye ana move na Saliba anakuja na yeye akaja akaubrush tena ule mpira na akaendelea kumove, ndio ikatokea collision of heads. Kama ni foul, foul kachezewa aliyegusa mpira mwisho, kwa sababu huyu anahesabiwa yeye hajagusa tena mpira baada ya kuguswa na Saliba. Kwa hiyo kama ni foul, lakini haikuwa foul kabisa, kwa sababu ile ni collision ya head, wote wameruka vichwa, huyu kaupata kidogo na huyu kaupata kidogo kabla ya kugongana vichwa. Kwa hiyo haiwezi kuwa ni foul wakati mpira Saliba ameugusa. Hili halihitaji kutizama mara 20 kuona kwamba Saliba ameugusa mpira ule. Wakati wa replay na angalia mechi live, binafsi nimeweza kuona, na tulikuwa tumekaa watu wanne tunatizama mpira pamoja, wawili replay ya kwanza kabisa, wawili miongoni mwetu tuliweza kuona kwamba Saliba ameugusa mpira ule. Vipi PGMOL ambao wana haki ya kutazama mara 5, mara 6, mara 10 wanalikosa tukio kama lile? Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. PGMOL wanafanya makusudi. Labda unahitaji kufanyika utafiti kwa nini wanafanya makusudi, lakini hakuna mashaka kwamba PGMOL wanafanya makusudi wanapotoa maamuzi kama yale. Haiwezekani. Zamani marefari wakifanya makosa walikuwa wana lugha nyingi sana za kudanganya. Sasa hivi kufuatia utandawazi, sheria 17 za IFAB zipo, unaweza ukazisoma, ukasoma interpretation, rule of the game za FA zipo, unaweza ukasoma interpretation. Mambo yako wazi sana, na tunaona tumefuatilia mpira kwa miaka mingi sana. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kwamba tukio lile ni la bahati mbaya. Haiwezekani, mimi siamini hilo. Kwa hiyo wamefanikiwa. Kwa nini nasema sasa wamefanikiwa kumaliza msimu wa Arsenal? Ni vigumu sana sasa hivi kuifikia Liverpool. Pointi 8 nyuma, wana mechi 2 mkononi. Wakishinda tu moja kati ya mbili hizo ni pointi 11 nyuma. Kama mnakumbuka msimamo wangu ulikuwa ni kwamba it's not done until it is done. Bado naamini hilo, lakini pointi 11 ni nyingi. Nilisema by end of January kama tutafanikiwa kuzipunguza pointi 9 zikawa chini ya 9, basi game on dhidi ya Liverpool. Lakini bahati mbaya hili limetokea. Arsenal iko kwenye run nzuri sana, hatuwezi tukailaumu Arsenal. Last 13 games, 12 games kabla ya leo tumeshinda mechi 10, tumedraw 2. Kwa hiyo huwezi ukailaumu Arsenal kwamba labda haifanyi vizuri. 10 wins out of 12, no loss. Hatujafungwa hata mechi moja katika mechi 12 kabla ya leo. Draw ya leo inafanya katika 13, ushindi mechi 10 na draw 3. Kwa hiyo tuko kwenye run nzuri sana, japokuwa kuna matatizo mengi. Lakini PGMOL imeharibu msimu wetu. Sio tu leo. Tunarudi nyuma. Red card ya Saliba ilikuwa very debatable. Leo red card ikapewa Saliba. Siku ya pili Chelsea wamefanya tukio lile lile exactly, hawakupewa red card. Tukapewa maelezo mengi ya ajabu ajabu. Siamini kama na ile ilikuwa ni bahati mbaya. Red card ya Declan Rice sijawahi kuona kabla na baada ya tukio lilo kwamba mchezaji ameugonga mpira umekwenda kiasi cha mita 1 maximum, anapewa yellow card kwa sababu hiyo kwamba amepoteza muda, mpira umeondoka mita 1. Nimewahi kuona kabla na baada ya tukio lile mchezaji anaugonga mpira unakwenda mbali zaidi ya alipoupeleka Declan Rice na hapewi yellow card. Hapewi yellow card tena makusudi kabisa. Na katika mechi za Arsenal, Joao Pedro dhidi ya Brighton mechi iliyopita aliupiga mpira mbali baada ya firimbi ya referee, mpira ukiwa nje, Joao Pedro akiwa na hakika kwamba mpira ule ulikuwa umeshatoka na referee hakumpa kadi. Mechi ile ile aliyopewa kadi ya pili ya manjano ikawa nyekundu Declan Rice. Kwa hiyo tumepoteza, tumedrop point 4 dhidi ya Brighton kwa makosa ya marefari. Tunakuja red card ya Trossard. Scientifically imetizamwa muda baina ya firimbi ya referee na Trossard kupewa kadi kwa kisingizio kwamba anapoteza muda, ameupiga mpira, kulikuwa na 0.84 of a second. Yani ni muda ambao huwezi ukaumuvu mguu sehemu ndefu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake Trossard alishanyanyua mguu kabla ya firimbi haijapigwa.
Akapewa kadi nyekundu njano ya pili tena haraka sana mechi ya Manchester City. Manchester City wakarudi dakika 90, na pamoja na kwamba Arsenal walikuwa 10 tu uwanjani, wametukost another 2 points siku ile, pointi 6 hizo. PGMOL, siamini kama haya yote ni makosa. Mbali ya red card hizo, kuna na maamuzi mengine mengi sana yametokea. Bournemouth red card ndio ile tumepoteza pointi nyingine mbili, pointi 3 mechi ya Bournemouth tulifungwa bao 2, na mechi ilikuwa it was under our control, lakini tulipata red card, mchezo ukabadilika. Mechi zote hizi tatu zilikuwa Arsenal wako comfortable na wana control. Mechi ya Manchester City tulikuwa tumeichange game 2-1 karibu na half time, it was all Arsenal, tukapewa red card. Haya si makosa ya bahati mbaya. Haya si makosa ya bahati mbaya. PGMOL imeikost Arsenal msimu huu zaidi ya pointi 10. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani wanakosea dhidi ya Arsenal makosa mengi namna hii, haiwezekani. Kwa hiyo well done PGMOL, mmefanikiwa. Kama lengo ilikuwa ni kuitoa Arsenal kwenye mbio za ubingwa mapema, basi mmefanikiwa. Hilo ndilo ambalo leo nilitaka kulifikisha kwenu. Na sasa je, msimu wa Arsenal umemalizika? No, far from that. Bado tupo kwenye FA Cup, bado tupo kwenye Carabao Cup, bado tupo kwenye Champions League na kote tunafanya vizuri. Kwenye Champions League tuko nafasi ya 3, timu zitakazoingia ni 8. Tuna mechi mbili ambazo sio ngumu. Mechi ya FA Cup tunakutana na Newcastle, no, na Manchester United mwezi huu na Newcastle mwezi huu huu. Ni mechi ngumu kiasi fulani. Manchester United haifanyi vizuri, lakini kwenye mechi kubwa Manchester United inabadilika. Juzi hivi karibuni tu waliipiga Manchester City. Kwa hiyo sio mechi ya kudharau na kudhani kwamba tuta walk with 3 points. Hilo si kweli. Kwa hiyo season is far from over, bado Arsenal ina nafasi ya kushinda trophy moja au zaidi ya moja. Na sio kwamba tunacheza vibaya sana, lakini vile vile tuna bahati mbaya niseme, kwa sababu leo Ethan Nwaneri, mchezaji ambaye anaonekana kuanza kufanya vizuri baada ya kuanza mechi mbili mfululizo, ameumia half time. Ameumia half time. Hili ni jeraha la 28 msimu huu Arsenal. Hili ni jeraha la 28. Tunaongoza Premier League nzima kwa majeruhi. Na sio tu majeruhi, tumepata majeruhi kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi. Captain Martin Odegaard kakaa juu muda mrefu. Bukayo Saka msimu umekwisha. Na kwenye issue ya Bukayo Saka kumekuwa kuna bla bla nyingi sana kwamba eti kuumia kwa Bukayo Saka ni kwamba anatumika sana. Na ukiangalia msimu huu sio kwamba Bukayo Saka kacheza mechi nyingi, kacheza mechi ni wa 70 mpaka anaumia. Bukayo Saka ni wa 77 kwa wachezaji ambao wamecheza dakika nyingi kwenye Premier League. Kwa hiyo kuna wachezaji 76 wamecheza zaidi kuliko yeye. Kwenye Champions League Bukayo Saka ni wa 68. Kwa hiyo hoja kwa vile haiwezi kujengeka kwamba amecheza msimu huu, mpaka jengwa hoja kwamba eti Bukayo Saka akiwa na umri mdogo ameshacheza mechi 250. Sasa siwaelewi wanaojenga hoja kwamba anatumika sana, walitaka Arsenal ifanye nini? Labda kila baada ya mechi 50 apumzishwe mechi 10 asicheze, au bure bure tu awekwe bench. Kuna mechi Bukayo Saka amepumzika, mechi mbili za Carabao Cup hakucheza, mechi moja ya Carabao Cup kacheza dakika 45. Walitaka tumpumzishe kwenye mechi ya PSG na kwenye Champions League, au kwenye mechi gani? Mechi ya Manchester City au ya mechi gani? Yani alikuwa asicheze msimu huu au msimu uliopita. Sijawahi kuona key player wa timu. Lini Salah alipumzishwa mechi 10 kwa sababu amecheza mechi nyingi? Au mchezaji yoyote au mechi idadi yoyote, wachezaji wanapumzishwa kwenye mechi ambazo sio za muhimu. Sio za muhimu. Timu kama Chelsea ambayo inacheza Conference League sasa hivi ina rotate the whole team kwa sababu Conference League ligi iko chini. Na Arsenal iko kwenye Champions League, huwezi ukampumzisha mchezaji kwenye Champions League, huwezi ukampumzisha mchezaji kwenye FA Cup, huwezi kumpumzisha mchezaji kwenye ligi. The only competition ambayo unaweza kumpumzisha mchezaji ni Carabao Cup, na Arsenal imewapumzisha wengi tu kwenye Carabao Cup. Kwa hiyo this is nonsense. Sijawahi kuona mimi Erling Haaland eti anapumzishwa akachoka kati za mechi nyingi. Sijawahi kuona Mo Salah anapumzishwa akachoka kati za ni nonsense ambayo haijawahi kuwa implemented kwenye football, na vile vile scientifically hakuna ushahidi kwamba kuumia misuli kunatokana na kucheza mechi nyingi, kwa sababu ame rupture muscles, ni hamstring ime rupture. Kwa hiyo it's a nonsense to me. Na vile vile Mfano mzuri ni kwamba leo Ethan Nwaneri ameumia misuli. Amecheza mechi mbili tu ndo ameanza. Zilobaki alikuwa anacheza dakika 10-20 za mwisho, na leo ameumia msuli. Sasa nataka hao wanaosema kwamba Saka kaumia kwa sababu kacheza mechi nyingi watuambie na Nwaneri kaumia kwa sababu kacheza mechi kidogo. Ni jambo ambalo haliingia akilini. Ukiangalia hata kisayansi, sababu za kuumia misuli hazitokani na kucheza sana, si kweli. Unaweza ukapoteza form kwa kucheza mechi nyingi, hilo nakubali, lakini kuumia hasa muscles, au uniambie kwamba Rodri kagongwa kwenye goti, goti limechanika ndani ACL, eti kwa sababu kacheza mechi nyingi, it doesn't make any sense. Kucheza mechi nyingi labda kunaongeza probability ya kuwa na contact nyingi, you can't avoid that. Na kucheza mechi nyingi kunamfanya mchezaji anachoka, kunaweza kuharibu performance yake, hilo nakubaliana nalo. Lakini kucheza mechi nyingi ndio unapata injury, come on man. Hivi ni vitu ambavyo watu wanazungumza zungumza tu, kina Gary Neville wanavianzisha na sisi tunavisikiliza na sisi tunaiga, inakuwa ni popular opinion, inakuwa ni uongo uliokubalika tu, kwa sababu hakuna daktari yoyote atakayekuambia kwamba eti mchezaji anachalika misuli kwa sababu amecheza sana. Ukiangalia kwenye, nimeangalia binafsi kwenye NHS, mimi sio daktari, na nimeangalia sababu za muscles injury, kucheza muda mrefu au kucheza mechi nyingi au kufanya activities nyingi, hakumo. Zipo sababu, mtu mwenye nafasi akaangalie. Kwa hiyo hayo ndio masuala ambayo tumetaka kuya-address, pamoja na kwamba PGMOL imemaliza msimu, vile vile tuna bahati mbaya sana, injury 27. Sidhani kama kuna timu iliwahi kutoa ubingwa kwa kupata injury 27 tofauti kabla ya, yani by the time msimu unafikia nusu. Sidhani kama kuna timu ya namna hiyo. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumetaka kuyawasilisha siku ya leo. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana subscribe Ganaz XG ili uweze kupata video zetu mbalimbali. Tunakushukuruni sana kwa kutuangalia.